Sasa baba, ndio hivyo, dunia imeharibika, sali sana.
Kwa hiyo itabidi nijitahidi mtumishi wa Mungu. Au sio?
Sali sana.
Nisema siku hizi dogo ratiba zangu hazijakaa sawa, ila zikikaa sawa nadhani mimi nitaanza kuja kanisani.
Sawa, haina neno.
Hamna shida siku.
Haya, ubarikiwe.
Hamna shida.
Haya.
Mungu abariki nawe.
Eh.
Chawi kubwa. Binti mdogo anakuwa mchawi mchawi. Uchawi utaacha lini wewe? Eh? Wewe umeanza kuokota mchanga wa mtu, unataka kupeleka wapi? Nilikuwa nasikiliza sana, oh, hakikisha unasali sana. Mtumikie Bwana. Kumbe wewe unajifichia kwenye masuala ya dini, unajifichia kwenye neno la Bwana.
Kwa hiyo sasa inakuhusu nini?
Kinachonihusu ni kwamba kwa nini mtumie Bwana vibaya? Kwa nini uchawi wako, uchafu wako ujifichie kwenye mwamvuli wa kanisa? Kwa nini?
We, fuata mambo yako. Fuata mambo yako.
Ah, unijui eh?
Itakukosti.
Mimi nakwambia hivi, huo mchanga umwage.
Utafanya nini?
Mara ya kwanza umwage.
Utafanya nini?
Unamwaga humwagi.
Utafanya nini?
Mara ya pili umwage.
Utafanya nini?
Mara ya tatu na ya mwisho umwage.
Utafanya nini?
Mchawi!
Eh.
Usingemwaga ni kuonyesha kwamba mimi ndo huwa friji aligandishi.
Basi nenda.
Ningekichafua mtaa mzima ukajua.
Baba. Haya, nenda.
Usinifukuze, usinifukuze. Chunga namba chafu hii. Unajua sana eh. Haya.
Wewe njoo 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 njoo. Njoo.
Wewe si umechota kwa mkono mmoja? Mimi nimechota kwa mikono miwili. Yaani nimechota miguu yako, nimechota vizuri. Yaani wewe kama ulikuwa unaenda kunifanya mimi niwe mgonjwa, wewe kesho unazikwa.
Mwaga basi.
Nifanyeje?
Mwaga.
Na nikila nikiangalia hapa, unaona kifo chako kitakuwa kama sio saa 6 usiku. Kitakuwa nini? Unaona ulivyotikisa sasa kifo kinaonekana ni mida ya saa 5 usiku.
Haya, sawa sawa.
Hapo sawa. Ngoma draw. Kwa uchawi huniwezi, kwa maombi huniwezi, sawa? Kwa ngumi huniwezi.
Wewe nitakuonyesha.
Tutaonyeshana. Black chips. Ila nyie.
Nilikwambia. Nilikwambia nitakunyoosha.
Yaani wewe uninyoshe mimi. Yaani nyie ila nyie. Yaani umeshindwa sasa mchana. Umeona nimekuharibia mchana, mama ujilete usiku. Kwamba umekuja kuniroga. Kwa taarifa yako, hujaja kuniroga. Geto huwa hachomoki mtu kizembe, uwe mchawi, uwe una jini, uwe nini. Unaliwa.
Nitakuzuru. Nitakuzuru. Jiangalie.
Utanizuru. Utabweka, utamaliza, utawika, utamaliza sijui utalia kama mbuzi. Mwisho wa siku utatoa mlio wa Nokia. Ninakula, uchomoki geto. Na uchawi wako leo umeliwa.
Ujue jamani, ndugu zangu, mimi nimewaita tu kabisa hapa niwaambieni ukweli.
Sasa umetuita au umekuja kwetu au umechanganyikiwa? Hapa si kwetu. Umetuitaje? Hebu nyosha Kiswahili. Umetuita au wewe ndio umekuja? Tunyoshe maelezo.
Ulikuwa kule ndani lakini si nimekuita ukaja kukaa hapa nje.
Ah, hapo sawa.
Ama ulikuwa
Samani, endelea.
I see. Basi ndio hivyo. Mimi ujio wangu hapa nimekuja niwaambie kitu kimoja ambacho kinanisibu. Mimi nina ujauzito wa ndugu yenu.
Una ujauzito wa kichwa.
Huyu kichwa.
Kichwa.
Saa ngapi?
Sasa na hali ilivyo ngumu sasa hivi mimi sitoweza kulea peke yangu. Ndio maana nimekuja hapa ili tuzungumze na mwenzangu, tusaidiane kulea.
Ngebe.
Hii dunia ina siri sana. Kwamba kichwa ametembea na mtu mpaka amebebesha mimba, sisi hatujui na tunaishi naye nyumba moja.
Kumbe ni kakorofi namna hii.
Basi sawa, lakini swala la kulea mimba sio shida. Na as long as huyu atakuwa ni damu yetu, muda sio mrefu taitwa ba mdogo, si wenyewe hatuna. Huyu mwenyewe hana mtoto.
Miba mkubwa. Mi sina hata mtoto wa kusingiziwa.
Kwa mwaka
Kama kichwa kahangaika mpaka kakupa we mimba. Ah, swala la kushukuru.
sio
Ila kichwa katoka. Lakini ninavyomjua mida ya kula hachezagi mbali na nyumbani.
achezagi mbali. Sio wenyewe hapa tulikuwa tunajiandaa tuanze kupika. Najua tu yule akishasikia jiko kule akili kama imecheza, anacheza na machale. Huyo.
Akishaona mama yaja,
Wakuu.
Ah, wewe njoo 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 njoo.
usinizoea.
Njoo, kuna issue yako bwana, kaa hapa. Ah, la.
Ishu yangu tena.
Rich Mavoko anakuambia hauna kesi una mada kesi. Get stress una mada kesi hapa ya kujibu. Dada, hebu ongea mwenyewe ndio huyo hapa.
Sababu
Si ndio huyu kichwa?
tusije tukazungumza tukaonekana si ametoka mdomoni kwetu, acha ongee dada mwenyewe.
Hatutaki kesi, wanatupa kesi.
Yaani nani kichwa? Mimi nimekuja hapa tu. Mimi nina ujauzito wako, naomba tusaidiane kulea. Mimi sitaweza kulea peke yangu.
Aha, nyie ila nyie. Una ujauzito wangu? Eh? Kwanza huu ujauzito. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sikujui jina. Unaitwa nani?
Hamjuani?
Kwani yeye amewambia anaitwa nani?
Sasa sisi tunatujua nini sisi?
Yaani sisi hatuwezi kuweka mata kwenye jina. Huyu ni mtu ushampa mimba, wewe ndio inapaswa ujue jina. Mimi sisi jina la nini? Tunangoja mjomba wetu azaliwe basi.
Anyway, sio shida. Dada, una uhakika kabisa hiyo mimba ni yangu?
Ndio.
Kabisa 100% kwamba hii mimba ni ya kichwa.
Ndio.
Ah, basi sawa. Hilo ni swala jema, eti ndugu zangu.
Sana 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 sana.
Swala jema na amekuja nyumbani, lengo lake kubwa ni kutuambia ana mimba yangu. Ndio hivyo.
Na sisi kuilea sasa.
Na mimi hiyo mimba kwa kuwa amesema ni ya kwangu, na mimi ninaikubali hiyo mimba ni ya kwangu. Sawa? Ila nataka akaitoe.
Eti kwa nini sasa?
Haitoe akili yako iko sawa sawa kweli?
Niko sawa?
Yaani tuhangaikie kupata mtoto ambaye atakuja kutua siba mdogo afu aje akaitoe mimba.
Umetutoa kimasomaso ujue hili swala. Sisi hatuna watoto. Wewe ndio umechepuka umepata mtoto tena wa nje ya ndoa. Ni ndoa nje ya nyumba.
Na bado nje ya mji.
Yaani umetuletea heshima sisi, unataka amtoe.
Labda hatujaelewana. Mimi bado mbegu za kuleta watoto ninazo. Sawa, ninazo. Na watoto watakao kuja naamini watakuwa katika mazingira salama sana. Sawa, na hawatatolewa. Yaani hawatofanyiwa abortion. Mimi kama mnataka huyu mtoto aishi, mkubali kufa nyinyi.
Wewe mbona unaongea vitu kwa mafumbo mafumbo hapo hatukuelewi? Yaani tufe kwa nini? Mtoto atulee atushindwe kumlea mpaka tunakufa.
Huyu hamwezi kushindwa kumlea.
Ila
Ila mimi ninachokisema, kama mnataka huyu mtoto akifa nyinyi mtaishi. Ila huyu mtoto akiishi nyinyi mtakufa.
una yaani una maana gani?
Uongo ukweli?
Hem, tuweke wazi hapo. Maana mnaongea
Aha. Labda nyinyi hamnielewi, sawa? Huyu ni mchawi.
Ni mchawi.
Mimba ya kichawi si atulei.
Ah, tulei kabisa yani.
Amlei eh?
Atulei, atulei.
Amlei. Sasa sikilizeni. Nawanyoosha. Na siku mkikubali kuilea ndo mtanyanyuka hapa.
Hey, we.
We.
No, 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 no.